Karibu katika shule ya Biblia katikati mwa wiki. Leo tarehe 6 Mei 2021. Tumesomewa mlango ule wa 38 wa kitabu cha Mwanzo na jumla ya mistari kama 30 hivi, ni mingi lakini tutaipitia yote karibu tutaimaliza. Mlango wa 38 tutaona mambo makubwa matano. Na kama nilivyosema na tutarudia kusema, hatuji hapa kusoma historia ya Biblia. Tunakuja kusoma kuweka maisha yetu makusudi, ndio makusudi ya hili neno. Kama ingekuwa vitabu vya historia vingekuwa viko vitabu vingi vya kihistoria vishaandikwa vikazeeka. Kwa hiyo kitabu ambacho hakizeeki basi sio historia, kitakuwa ni kitu kinaishi kila siku. Kuna historia nyingi zilishazeeka na zitaendelea kuzeeka, lakini neno la Mungu lipo kwa muda wa miaka karibu 6,000, ni jipya kila siku. Kwa hiyo tunasoma haya mambo, tunasoma mambo matano leo kwenye mlango wa 38 ambayo ni makusudi ya Mungu, ni application katika maisha yetu ya kila siku. Na ya watu wengine pia walioko hapa tulio pamoja kwenye kusanyiko na hata wanaotufuatia kutokea mbali. Hatutawahi kuhubiri wala hatutahubiri na hatujawahi kuhubiri kwa lengo la kupata ujuzi wa mambo peke yake, hapana. Ni kujua na kuyafanya sehemu ya maisha yetu. Inaitwa application. Kwa hiyo tulijue hilo na kwa sababu hiyo basi tuwe wepesi wa kufuatilia na kujua, kwa sababu sio swala la watu wengine, ni sisi na neno la Mungu. Mlango wa 38 umetofautiana kidogo na mlango wa 37. Tulisema wiki iliyopita mlango wa 37 tuliona Yusufu akiwa anauzwa na ndugu zake na ilitokana na chuki, na chuki haikuwa kitu kingine, na chuki nayo ilitokana na wivu. Na tukaona kwamba ukisema wivu unaongelea maisha ya mioyo ya wanadamu. Walioko mbali na sisi na hata sisi tulioko hapa. Kiwango kinatofautiana na jinsi tunavyosikia neno la Mungu hivyo tunaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo tukaona waliuzwa. Sasa Mungu ana makusudi tofauti sana katika kuandika neno lake. Leo anatupa taarifa tofauti kabisa. Wala hatutasikia chochote kuhusu Yusufu. Na sana sana mlango wa leo utahusu ndugu yake Yusufu, kaka yake mmojawapo anayejulikana kama Yuda. Na baada ya mlango huu wa 38 kuanzia 39 kwenda mpaka mlango wa mwisho wa 50 wa kitabu hiki, itakuwa tena ni habari za Yusufu. Jinsi alivyo baada ya kuuzwa, maisha yake alivyoendelea, alivyotiwa gerezani na nini. Na yote ni kwa makusudi hayo ya kujifunza. Unaweza kusema sasa mbona kama Biblia na ni kama tulivyoona mlango wa 36. Mlango wa 36 nyuma tuliona ulimhusu Esau tu. Mungu katika hekima yake, katika Roho Mtakatifu wa Mungu analeta tu vitu wakati mwingine havifanani. Makusudi ili kusudi aweze kutulinganisha. Anaweka giza na nuru pamoja au jirani ili kusudi tuone uzuri na ubaya wa giza na wa nuru pia. Kwa hiyo tutaona mambo ambayo hayavutii sana katika mlango huu wa 38 ya Yuda. Na tutaona tofauti ya waziwazi kati yake, wote ni wana wa Yakobo, lakini kati ya mtu anayemsikia Mungu, mcha Mungu Yusufu na kaka yake Yuda, ambayo mambo ambayo sio mazuri sana. Hem tuende sasa katika kwa hiyo tulisema tunaona mambo matano. Katika yale mambo matano hem tuangalie tuyaone kwa ufupi mambo matano. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa saba hivi tutaona fundisho linalohusu tabia ya kuondoka kati ya ndugu. Mtu anapoondoka katikati ya ndugu akaenda mbali, mambo gani mara nyingi ana tabia kututokea? Tutayaona. Kwa hiyo tabia ya kuondoka kati ya ndugu na kujiunga na taifa la waovu au na kundi la waovu au marafiki wa kiovu. Tutaliona. Na ni kwa lengo la kutufundisha na kutuasa na watoto wetu na watu wengine. Pia tutaona kitu kinachoitwa uzazi wa mpango katika Biblia. Tutaona kuna mtu anaitwa Onani, mwanae Yuda, mtoto wake wa pili, ambaye alifanya tukio ambalo linatumika mpaka leo la uzazi wa mpango, na tutaona matokeo yake sio mazuri kimsingi. Uzazi wa mpango, Biblia haiongelei uzazi wa mpango ama kwa ubaya kwa uzuri, kwa sababu Halikuwa limeingia hata kwenye fahamu za Mungu nadhani kwamba binadamu angefikia pale. Lakini kwa sababu Mungu pia ana hekima anajua, akatuwekea kitu kinasema okay, hicho nacho nakijua kitakuja, ngoja niwape mfano. Mtu aliyefanya uzazi wa mpango alimuua. Tutaona kwamba ujumbe anaotoa kwamba atakayejaribu kwangu ni taswira yangu ni kuua. Tutaona pia hoja nyingine ya tatu inayosema roho ya uasherati ya Yuda na mkwewe Tamari. Kuna Tamari mke wa mwanae, wanae actually ni zaidi ya mwanae mmoja, wanae Yuda. Roho zao za uasherati. Tunaona baba huyu Yuda ana moyo wa kutafuta makahaba. Na yule binti au mkwe wake akisikia tu baba mkwe wake ametokeza sehemu, anajifanya kahaba ili kusudi anasike na akanasika. Kwa hiyo unaona anayejiandaa na aliyeandaliwa wote wana roho moja. Imo kwenye Biblia, huwezi ukaiacha. Ndio sababu makanisa yanakataaga kusoma Biblia kwa sababu yakigusa sehemu inakuwa kala moto. Lakini ndio jukumu la Mungu kutufundisha. Amina. Napenda kusikia sauti za uhai. Mlango wa hoja nne tutakayoona ni hoja nayo sio nzuri na sasa iko kwenye Biblia, hakuna jinsi unaweza kufundisha kitu kingine. Inasema unafiki wa mwanadamu na tabia ya kujipima na waovu tukidhani tunakuwa wasafi. Yaani mtu anasema mimi ni msafi sijawahi kuua lakini anatoa mimba. Unaweza kufikiri ni msafi lakini kimsingi mbele ya Mungu wanaonekana wote ni wabaya kimsingi. Ni sana mtoto mwanafunzi anaenda anapata grade ya D kwenye mtihani akajiona ni bora kuliko aliyepata grade ya F au E za chini zaidi. Wote sio nzuri. Itegemewa wapate alama ya A na B huko juu zaidi. Kwa tunaona unafiki na tabia ya kujipima sisi kwa sisi tukadhani tuna viwango vizuri mbele za Mungu. Tutaliona ni vitu vikubwa vya kujifunza. Ni vitu ambavyo huwezi kuvipata kirahisi sana katika hizi jumbe mpaka ukae chini tafakari na Mungu aweze kukujuza. Hoja nyingine tutakayoona na ya mwisho tutaona pia ya mwisho inasema hata ndani ya waovu Mungu hujitwalia watenda kazi vile vile. Mungu ana tabia tutaiona mara nyingi sana, anachagua vitu vichafu, vitu viovu, anavitakasa na kuvisafisha alafu na kuvituma katika kazi yake. Mfano mzuri ni mwanamke Msamaria. Yule mwanamke Msamaria alikuwa kahaba kimsingi au alikuwa ni alisema ni nini? Zinzi whatever. Alikuwa ameolewa na wake watano na alikuwa na waume watano na alikuwa hajawahi hawakufa, waliachana achana kama tunavyoona leo hii. Unasikia mwanamuziki mmoja nimeachana na fulani, nimeanzana na fulani. Baada ya mwezi unasikia huyu naye ameniudhi, nimeenda kwa mwingine. Kwa sababu ni kioo cha jamii na watu wanaenda hivyo. Sasa hata watu wa namna hiyo Mungu hata watumia wakiwa hivyo, lakini anawanyofoa kule, anawatakasa na kuwatuma katika kazi. Mfano mzuri tutakaoona leo ni katika watoto watakaozaliwa kati ya hili tukio la uzinifu. Actually sio la uzinifu, la uasherati. La Yuda na mkwe wake Tamari. Mtoto mmoja anaitwa Peresi. Huyu Peresi tunamuona anakuja kuwa ni uzao uliokuja kumzaa Kristo pia. Nina. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuchukua watu na kuwatakasa. Na ni fundisho muhimu pia kwamba usiangalie sijui unajua leo wanadamu hatuna tabia ya kujishuku, kujiona uovu wetu, lakini tabia mwanadamu mwenye asili nzuri kabisa kwa kawaida anajiona hafai, hamtoshi, hamstahili Mungu. Leo hii wanadamu tuna tabia ya kujihesabia haki, lakini kama hauko katika wale wanaojihesabia haki, tulio tayari kujiona mapungufu yetu, na wakati mwingine tukadhani kwamba Mungu hatumfai. Mungu anasema hapana. Mkiacha nikiwatoa mkitoka kule katika yale machafu na uwezo wa kuwatumia kwa ajili ya mpango mkubwa wa utukufu wa Mungu. Sasa baada kuna hizo hoja tano za utangulizi, hebu sasa tuende hoja moja baada ya nyingine. Unaweza kusema sasa kichwa cha somo ni nini? Kichwa cha somo ni yote hayo. Ila naweza kusema na ndio ujumbe ile ujumbe wa pili wa kwa sababu ndio unaone ujumbe kama huo hupati sehemu nyingine kwenye Biblia. Kwenye mlango wa 38 wa kitabu cha Mwanzo, ujumbe wa mambo ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo tutaona unaweza kusema Unaweza kusema uzazi wa mpango aliofanya Onani na matokeo yake mabaya. So ndio kama kitu ambacho cha tofauti sehemu nyingine. Hivi vitu vingine vyote tutaviona sehemu nyingi inajirudia lakini zinazojirudia, lakini hiki tunakiona sehemu moja nacho kinatuma ujumbe ambao ni mkubwa kwamba Mungu hapendezwi na matukio kama haya ya uzazi wa mpango. Tena katika ile hoja ya kwanza, hiyo hoja ya pili tutakuja baadaye. Tuanze na hii ya kwanza. Inasema hoja ya kwanza inasema kuondoka kwa Yuda kati ya nduguze na maisha yake maovu. Tuanze na mstari wa kwanza. Anasema ikawa wakati ule, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa saba. Anasema ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa nduguze akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtoa akaingia kwake, naye akapata mimba akazaa mwana, akamwita jina lake Eri. Akapata mimba tena akazaa mwana, akamwita jina lake Onani. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine akamwita jina lake Shela, naye Yuda alikuwako huko Kezibu alipomzaa. Yuda akamwoza mke Eri mzali wake wa kwanza, na jina lake huyo mke alikuwa Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamua. Tuishia hapo. Kwa tunaona Yuda, hoja tunayoona ni kuondoka kwa Yuda kati ya ndugu zake. Unaweza kusema sasa tunamsoma Yuda, pana. Ili ni maana yake ni maisha yetu. Huyu ni kuondoka kwa mtu kati ya ndugu zake ni kutoka sehemu unakojulikana na kwenda sehemu usikojulikana. Ni maana unatoka, ndugu ni watu wanaokujua, wanajua ulikotokea na nini. Kwa lugha ya kwa Mkristo wa Agano Jipya, mimi na wewe ni kutoka ndani ya kanisa lililokulea au sehemu ulipokuwa unalishwa, ukaenda sehemu nyingine ukatoka nje ya kanisa. Niyo taswira yake. Unatoka kati. Biblia ndugu ni mtu aliyeamini pamoja na wewe. Ni mfano wa mtu Yuda anapoondoka tunamuona kwanza inamsababishia kule kuondoka tu. Inamsababishia kuoa vibaya. Anamuoa Shua mwanamke Mkanaani ambayo tangia katika vizazi vyotangulia vyote Mungu alikuwa anasema hapana, msioane na hawa watu wasiomwamini na tushaliona. Ndicho alichofanya Esau, ndicho alichofanya na Ishmaeli na wengine wote. Muda wote Ibrahimu alikuwa anasema hapana. Maana Yuda sasa ni mjukuu wa tatu sasa, ni kitukuu wa Ibrahimu. Yakobo mjukuu, mtoto wa Yuda sasa ni kitukuu. Kwa hiyo tunaona tayari ashajichanganya. Lakini pia haishi kuwa vibaya kwa sababu ya kule kuondoka. Tusome ule mstari anasema ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akatoka kwa ndugu zake. Huko mbele tunamwona anamuoa ule mstari wa pili tu. Anasema huko akaona binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua akamtwaa. Hii ndoa haikuja kuzaa mambo mazuri. So kwanza hii ndoa manake huyu ni mtu ambaye anaenda anaoa kwa mipango yake. Hatuoni hata ndugu zake wanashiriki katika hii ndoa. Leo hii ndivyo watu wanaume walivyo na wanawake vile vile. Anaenda unasikia amemwingia mke fulani anaishi naye. Ndiyo ndoa ya Yuda hii. Hatumuoni Yakobo, na Yakobo alikuwa bado hai kwa sababu kwenye mlango wa 39 na nini na nini mpaka mwisho Yakobo anakuja kufariki kwenye mlango wa 49 pale. Na ndugu zake wote kutoa na nini ndio walikuwa wametoka kumuuza. Walikuwepo, lakini yeye anaenda tunamwona anaoa huko huko, ameshuka ametoka. Na mara nyingi Biblia inapokuwa inaongelea tukio baya inatumia neno kushuka. Tulimuona ni nani? Ni kwenye mlango wa 16 wa kitabu cha Waamuzi ni Samson. Samson alishuka akaenda Timna maeneo haya haya. Akaona mwanamke huko akamoa na ndoa yake ilimuua. Huyu Yuda anazaa watoto watatu, wawili wanakufa. Na wote wanakufa kutokana na Mungu anasema walikuwa wabaya matendo yao. Huwezi kuniambia kwamba ile ilikuwa ni ndoa yenye baraka ya Mungu. Huwezi kuniambia kwamba ni ndoa iliyokuwa inalea watoto katika utaratibu mzuri. Na yote tunaiona inatokana na mazingira alipochukulia alichokifanya alivyoondoka. Twende katika Kabla twende katika Mwanzo 34, huku kuondoka ondoka tuliwahi kujifunza pia kuondoka. Tunamwona Yuda anavyoondoka, anatoka katikati ya watu wake. Mlango wa 34 mstari wa kwanza, dada yake Yuda anaitwa Dina, tuliona anasema basi Dina binti Lea ambaye Lea alimzalia Yakobo akatoka kuwaona binti za nchi. Yaani mara nyingi na aliyomkuta pale alibakwa. Alinajisiwa. Mara nyingi tunapotoka katikati ya kusanyiko, katikati ya watu wanaokujua, utakachokutana nacho nje ni chochote kile. Tutarudi katika hii hoja, twende ukaitafute katika Agano Jipya tuende. Twende katika mlango wa 15 wa kitabu cha Luka. Nitaenda haraka kwa ajili ya muda. Luka 15 Biblia inasema mstari ule wa 13. Luka 15:13 anasema hivi. Anasema hata baada ya siku si nyingi yule mdogo akakusanya vyote akasafiri kwenda nchi ya mbali. Angalia alichokifanya ukishatoka katikati ya watu wako. Aliposafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Ndicho alichokifanya Yuda vile vile. Tutakuja kumuona Yuda anaoa kiuasherati, anaishi na mke wake pia anakufa. Na mke wake pia Shua anakufa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu haviweki kwenye Biblia kwa bahati mbaya. Anakuwa anatufundisha. Na sasa unasema kwamba ina maana tusitoke kabisa. Labda inaweza kuwa ndio swali moyoni. Hapana. Kitu mara nyingi watu hutoka bila mwanzoni mwa mwaka huu tuliweka, nitaeleza hiyo baadaye, ngoja nirudi kwenye historia nyuma kidogo. Tulisema jinsi ya kufanya maamuzi sahihi. Na miongoni mwa maamuzi tuliyoona ni kwamba ni pamoja na kuhakikisha kwamba uende kutafuta riziki, uende kufanya chochote kile. Kwa sababu riziki zinapatikana popote pale. Ni bidii na baraka za Mungu zinazohusika. Lakini tusije tukaweka mbele vitu vingine. Kwa mfano hata Yuda mwenyewe alikuwa ameenda kama kukata manyoya huko. Alipokwenda kuwa ni katika mambo ya kufanikisha mipango yake ya kiuchumi, ambayo sio kosa, lakini tujue hatari zilizopo pembeni yake. Leo hii mfano wake mzuri ni tutaona kwenye maisha kila siku. Kuna watu wanaitwa madereva wa long distance. Unasikia dereva anaendesha lori kutokea hapa kwenda Kapiri Mposhi, Zambia. Naenda Kongo Lubumbashi. Kila mji anaolaza gari anakuwa na kahaba pale. Kule kuondoka. Unaweza kuondoka kuna suni. Kuondoka kitu cha kwanza kinachosema ni kuondoa uwajibikaji. Leo hii utasikia wanaume, wanawake anaikimbia ndoa, anasema ndoa inanitesa. Hii ndoa imekuwa mzigo. Huyu ameniletea watoto ambao sio kwangu, anakimbia. Lakini kimsingi anakuwa anataka kwenda kuwa huru kufanya kama huyu, kama Yuda vile vile. Kwa sababu vitu alivyofanya Yuda asingefanyia nyumbani kwa Yakobo, anaona asingekuwa rahisi. Amina. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo tunavyoona viko katika maisha yetu kila siku. Lakini unaweza ukaifananisha na kitu kingine pia. Kule kuondoka. Leo hii unaweza unaifananisha na mtu anakuambia amemaliza nimefikisha miaka 18 20, anaondoka kwa wazazi wake, anasema anaenda kupanga. Hiyo ndio mfano wake. Unaenda mbali na kuhakikishia usalama wa maisha huyu mtu. Akiwa nyumbani kwa baba na mama na ndugu zake anakojulikana, na huyu anayekwambia ameshaenda kupanga, haulingani. Wajibu haulingani, kuwajibika katika maisha hata kama angekuwa sio watu wa kanisa. Mara nyingi watu wanaenda kupotea na kuharibika na katika dhambi kama hizi tunazoona. Nani sehemu nyingi tushaiona. Tuiona pia katika kitabu cha Ruth. Ruth mlango wa kwanza pale. Sina muda wa kwenda huko, lakini tunaona kulikuwa kuna familia ya Naomi na Elimeleki wakaondoka kwa sababu za kiuchumi kutoka kwenye taifa la Mungu, sehemu ambapo walikuwa wanaabudu Mungu, wakaenda kuishi kwa Moabi, nao wakafiwa huko huko. Kwa hiyo hii sio bahati mbaya. Samson anaondoka anafia kule. Yuda anaondoka anafiwa na Eri, anafiwa na Onani, anafiwa na Shua mke wake. Wote wanakufa kabla ya muda. Tunaona hawa nao wanaondoka, wanatoka, wanaacha kanisa, wanaacha kusanyiko la Mungu, Wanaenda hawa kina Naomi. Anakufa Kilion, anakufa Maron, anakufa Elimelech, anarudi Naomi kavu peke yake, anasema jamani msiniite Naomi, mniite Mara. Tunaona mwana mpotevu anaenda, anarudi akiwa ameshakula chakula cha nguruwe. Mungu haweki vitu kwa bahati mbaya. Amina. Huvipati sehemu nyingi, lazima tupate sehemu fulani Mungu atujulishe. Kabla hatujafikiria kuondoka, si tunaenda kupanga, si. Leo hii mfano wake ni unakuta mtoto labda amemaliza si form 6. Mtoto anakaa Ubungo, chuo kiko Ubungo. Mtoto anakaa Upanga, chuo kiko Upanga, lakini anakuambia anatoka anaenda kuishi hostel. Huko hostel ndo hayo hayo yanayoendelea. Kwa hiyo ni ujumbe mkubwa, ni ujumbe mkubwa wa tusome katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 15, ujumbe tunaopata tumesoma Mathayo 15 pana Mathayo 19 sasa. Mathayo 19:5 anasema hivi. Mathayo 19 tusome huo alafu nitafafanua vile vile. Anasema Mathayo 19:5 anasema hivi. Mathayo 19:5 anasema. Anasema Yesu ndo ananena kinywani sasa. Anasema akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mungu anachosema, mtu akishazaliwa kwenye familia anaondoka akiwa haendi kupanga, haendi kukaa popote pale, haendi ghetto. Siku hizi inaitwa ghetto. Yuko ghetto. Anaondoka akiwa anaenda kuambatana na mkewe na mmewe. Hapo sasa ndio makusudi. Kwa sababu Mungu hajasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba akifikisha miaka 18 atamwacha ataenda akatafute makazi yake. Na leo inaonekana ni dhambi kijana au binti kukaa nyumbani ana miaka 20 na kadhaa eti bado yupo nyumbani na wazazi wakati mwingine wanafikiria kuwafukuza. Ni ujinga kimsingi. Ni ujinga. Hata kama Mungu aliyemweka pale akazaliwa pale anakuwa na makusudi. Sasa inaweza kutokana na kijana mwenyewe, inaweza kutokana na wazazi, inaweza kutokana na pressure ya jamii, inaweza kutokana na vyovyote vile, lakini ni kinyume na mipango na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaona matokeo ya hizo safari, hiyo mitoko sio nzuri, ndio ni kuharibika. Ni kuwa na roho za kikahaba ndo aliyo nayo Yuda. Ni kupata hasara vile vile. Leo hii vijana wengi na sio vijana kwa maana wa rika hilo, lakini na wakubwa vile vile, hii tabia ya kutoka tu akaenda kaishi popote pale, anaenda kama akaitelekeza familia, akatelekeza watoto, akatelekeza wazazi, akafanya nini, anasema niko natafuta sijui niko nini, huwa haizai matokeo mazuri. Hayapo, huyapati. Huyapati. Tuende katika tuone miongoni mwa matokeo. Matokeo mengine tunayopata ni tusome mstari ule wa 7. Kwa hiyo ndoa inafanyika, ina matatizo, lakini pia inazaa vitu vibaya. Mstari wa 7, naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana na Bwana akamua. Usingetegemea mtoto aliyezaliwa kati ya mcha Mungu. Bwana ingekuwa ni waovu wawili. Lakini ni mtoto mjukuu wa Ibrahimu au kitukuu wa Ibrahimu. Mtoto wa Yakobo huyu. Mjukuu wa Isaka wacha Mungu wa kweli kweli. Alafu aenda akambatane na makahaba wa Kanani. Lazima watoto watakufa pale. Leo hii wanaweza labda asifa hata kimwili akafa kiroho, akawa yani ni wale watoto ambaye unajua unaweza ukatamani asingezaliwa. Lakini tuna jukumu wazazi, tuna jukumu wakubwa, tuna jukumu wacha Mungu kujua haya mambo. Amina. Tumelala. Tuamke. Kwa hiyo tunaona huyu Eri anakufa kabla ya muda. Biblia inasema, soma katika kitabu cha Zaburi ya 50 na okay, tusome ule mstari kabla ya kwenda kwenye Zaburi. Tusome, anasema naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya. Tunaona sababu asingetegemea kuwa mzuri. Na wa pili naye anakuwa mbaya vile.
Na hata watatu baba alikuwa na wasiwasi, anasema huyu naye na wasiwasi atakufa huyu. Unaweza ukatabiri. Leo hii kuna watu vijana wanakufa. Hapa katikati kuna watu sijui wanaitwa ma celebrity, sijui wana muziki, waigizaji wanakufa hawajafikisha hata miaka 30. Wapo sijui akina Kanumba wamekufa, akina Lucky Dube sijui akina Tupac sijui wanakufa au tafuta nani? Biblia inasema katika Zaburi ya 55 55 mstari wa 20 wa mwisho, mstari wa 3. Hem, twende pale. Haya maneno tuyaweke, ukishasikia neno huko kwenye Biblia, hata kama halivutii wewe lishike. Wewe jua kwamba hilo ni neno tamu kwa sababu Mungu amelisema. Katika Zaburi ya 55 mstari ule wa mwisho. Ukifika Zaburi ya 55 mstari wa mwisho wake kabisa pale. Ni mstari wa 25 anasema, nawe Mungu utawateremsha wafikirie shimo la uharibifu. Hii ndio akina Eri hapa. Ndio akina Onani hapa. Watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao. Bali mimi nitakutumainia wewe. Hao watu wanaokuwa wanakuta wanatoa damu, wanatoa kafara ili kusudi aweze kuwa juu katika fani yake. Ndio watu unakuta amechorwa matatu kila sehemu. Ni maisha yake ni kutoka kwenye uasherati mmoja kwenda mwingine kwenda mwingine kwenda mwingine. Mungu anasema hapana, hawa watu hawatafikisha nusu ya siku zao. Je, Mungu anasema kwamba watu wote watakufa kabla ya muda? Hapana, anasema wacha Mungu wangu watakufa, watashiba siku. Watu wanashiba siku mpaka anasema nani Simeoni alimwambia alivyotoka kumuona Yesu, ashazeeka yule mzee. Luka mlango wa 2. Akasema sasa Bwana imetosha. Nimeishi muda mrefu. Nimeona kila kitu na hata mwisho kabisa nimemwona Masihi wa Bwana. Sasa unichukue tu. Yaani sina upungufu. Huyo mtu hawezi na alikuwa mzee, anasema alikuwa na miaka mingi. Na hata yule Hana binti Fanueli wa kabila ya Asheri alikuwa na miaka 84 tangu aoane na mume wake, aachane na mume wake. Alikuwa na miaka mingi. Hao ndo wacha Mungu wanakuwa wanaishi. Mungu anasema watu wa damu, watu wa damu. Hivi hebu niulize, mtu anayefanya uasherati kila akipata mimba anaichomoa, utamtoa kwenye kundi la watu wa damu?
Hawezi ukamtoa.
Amina. Unaweza kumtoa kwenye hilo kundi?
Pale
Unaweza kusema kwamba haimo kwenye kundi la watu wa damu?
atakuwemo.
Atakuwemo. So wale watoto wanakuwa na damu wakati wanakufa. Sasa unasema mbona kama somo hili gumu sana? Hili somo sio gumu hata kidogo. Hili somo la kweli kabisa. Jukumu letu ni kujua sauti ya Mungu. Na naweza kusema kwamba ni somo gumu sana. Na sio gumu kwa sababu tunasoma maneno ya Mungu. Ningekuwa gumu kama ningekuwa nasema maneno yangu. Na pia kwa sababu mimi nimesoma mlango wa 38 na wiki ijayo kwa mfano kama kuna mambo mengine kama yako kwa mlango wa 39 huwezi kuacha kuyasema kwa sababu ndio yanayofuata. Wiki inayofuata mlango wa 40. Kwa hiyo sijui kimsingi nilishasoma kile kitabu chote mara nyingi lakini sijaanza kutafakari kwamba ni nini tunakuta mle. Ukikuta kuna Eli amekufa kabla ya muda unasema hizo habari. Ukikuta kuna Onan anafanya uzazi wa mpango anakufa nayo unasema hiyo, huwezi kuacha kuisema. Leo makanisa anachofanya kishaona hii kitu hakiendani na dunia sasa wanakiweka pembeni. Na ndio sababu ameamua kuweka karibu Biblia yote. Kwa sababu Biblia yote haiendani na dunia ya sasa. Lakini wewe ulioko hapa unapendezwa na Mungu. Anasema tuende katika hoja ya pili ya haraka kidogo, tuende haraka kidogo. Inasema hoja ya pili tuione inahusu dhambi ya Onani ya uzazi wa mpango. Hem, tusome mstari wa 8 mpaka wa 11. Tuko katika Mwanzo 38. Tuanzie 8, anasema hivi. 8 anasema hivi. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo, ukamoe ukamwinulie nduguyo uzao. Onani alijua kwamba huo uzao utakuwa wake, ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili kwenye King James anasema jambo hili. Anasema jambo hili alilofanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Yaani nyuma ya kaka yake naye akamuua. Hii sio familia iliyobarikiwa. Hii sio familia inayompendeza Mungu. Hii sio hao sio Wakristo wazuri. Hivi vifo sio vifo vizuri. Leo hii utasikia sijui kuna laana ndani ya familia, sijui namna ya kuvunja laana na nini.
Laana nyingine ni mienendo yetu tu. Laana nyingine ya wanadamu ni Biblia inasema hakuna laana, hakuna laana, hakuna uchawi juu ya Yakobo. Kwenye neno la Mungu, sema kwenye hesabu. Neno la Mungu, neno Yakobo, unaposema Yakobo au Israeli, unaongelea uzao wa Kristo walio katika Kristo Yesu. Anasema hauwezi kuwalaani. Huwezi kumlaani mtu ambaye Mungu amembariki. Mfano, siwezi kusema kwamba hapa nimefanikiwa sana katika lolote. Nilipo hapa hapana. Sina. Lakini hakuna mtu anaweza kunilaani. Hakuna mtu anaweza kuniombea mabaya yakanipata. Na hapa tu kama mfano. Nikinipata jambo lolote najua hapana Mungu ameruhusu. Labda ameruhusu kama Ayubu, labda ameruhusu, lakini halitokani na laana, halitokani na dunia tu kuamua kukutesa, hapana. Sasa tufike hapo tujue kweli. Na huko ndo kujifunza huko. Kwa hiyo tunaona mstari wa 8 anasema Yuda akamwambia Onani, okay tushaona ule. Sasa Onani tushaona kwamba Onani ana mtoto wa pili, anaambia sasa nenda kwa muoe huyu ili kusudi kulikuwa kuna sheria ilikuwa wakati huo haijaandikwa lakini ilikuja kuandikwa baadaye. Hem tuende katika kitabu cha tuisome hiyo nayo halafu tulinganishe. Tusome katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 25, Kumbukumbu la Torati 25. Tuone kwa kuna kanuni inasema hivi. Tunaanzia mstari wa 7 mpaka wa 10. Kumbukumbu la Torati 25 mpaka tunajua Biblia yetu. 25 kuanzia 7 anasema hivi, na yule mtu kwamba hapendi kumtoa mke wa nduguye, ndugu aliyekufa manake, aende huyo mke wa nduguye langoni kwa wazee, akawaambie nduguye, akamwambie nduguye, mume wangu amekataa kumsimamisha nduguye jina katika Israeli, hataki kunitimizia yapasayo nduguye mume wangu. Ndipo wamwite wazee wa mji wake waseme naye, naye akisimama na kusema sitaki mimi kumtwaa mwanamke huyu, ndipo mke wa nduguye amkaribie mbele ya hao wazee, amvue kiatu chake mguuni mwake na kumtemea mate ya uso, kisha atajibu yule mwanamke aseme, mume akatae kumjengea nduguye nyumba yake na afanywe hivi, na jina lake katika Israeli iitwe nyumba ya mvuli wa kiatu. Tuwe kufundishwa hii na kijana hapa. Hii ilikuwa ni maelekezo tu ya Mungu kwa hekima ya Mungu kwamba ikitokea mtu amekufa na waliokuwa wanakufa mara nyingi ni wanaume na ndivyo ilivyo mpaka leo. Tushafundisha kwa nini wanaume wanakufa kabla ya wakati mara kama mbili. Anasema anatakiwa mdogo wake aende amuoe yule mke, alafu mtoto wa kwanza atakayezaliwa wa kiume, kama atazaliwa mtoto wa kiume au hata wa kike, lakini watoto wakakubaliana, huyo ataitwa kwa ukoo wa yule kijana aliyefariki. Ilikuwa ni hekima ya Mungu. Lakini hatuoni kwamba mtu akikataa kufanya hivyo, hatumuoni akiwa anauawa. Tunamuona tu anaaibishwa na kuitwa majina na nini, lakini inaonekana alikuwa na haki ya kufanya hivyo. Sasa turudi katika mlango wa 38, anasema neno hili alilolifanya Onani likawa baya machoni pa Bwana, basi Bwana akamuua yeye naye. Kwa hiyo kilichomuua Onani sio kukataa kumuinulia uzao. Kumuinulia uzao ilikuwa inatosha kufanya nini? Isingeweza kumuua mtu. Kweli. Ni kwa sababu ni hiari ya mtu. Itamfanya waaibike. Ni sana mtu ndugu yako labda amepata shida ukashindwa kwenda kumkomboa, kulifanya nini. Hawezi kukuua, lakini watakuona kama mtu mbaya. Onani Mungu anasema pana hili tendo, kosa la Onani tunaliona ni kile kitendo cha kuingia kwa yule Tamari na kufanya kukataa kuzaa yule mtoto akamwaga nje, Biblia inasema. Hilo ni fundisho mojawapo katika njia za uzazi wa mpango wa leo. Anakuambia fanya hivyo, lakini kwa Mungu kama ingekuwa kilichomuua huyu Onani ni kule kukataa akasema sitaki azae huyu mtoto atakuwa sio wa kwangu na nini, ambayo tunaona nayo imo humo.
Ilikuwa haitoshi kumuua. Mungu angeweza hata kumfanya chochote akasema atengwe na nini, lakini Mungu anasema hiki kitendo ulichokifanya cha kumwaga nje cha uzazi wa mpango ndio unaotumika leo ndicho kinachomuua Onani. Kwa sababu hatuoni hilo tukio la kukataa lilikuwa halijaandikwa kwenye Biblia kwamba ndio linaweza kutumika kumuua mtu. Kwa hiyo na hapa tunaona pia kwamba ni Mungu anafanya jukumu la kumuua. Ukisikia kwenye Biblia Mungu anashiriki kwenye kuua mtu, kwa sababu Biblia inasema Mungu akamuua, ujue ni mtu aliyemkosea Mungu sana. Ni mtu aliyemkosea Mungu sana. Kwa hiyo unaweza kusema sasa ujumbe wake ni nini? Ni kwamba dunia katika ustaarabu wake inasema tumia imetengeneza na njia nyingi. Tunaona kinachoharibu ni lile tukio la kupingana makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu tunayo hapa ni nini? Hem, tuende katika kitabu cha usoma siku ya kwanza kabisa mwanadamu alipoumbwa, wiki ya kwanza ya uumbaji. Kusoma Mwanzo mlango wa 27 28. Mungu anasema hajawaambia nendeni mkafanye kazi nyingi sana, nendeni mkasome, nendeni mkajenge nyumba nzuri. Hapana, Mungu anasema zaeni mkaongezeke. Ilikuwa ni makusudi ya Mungu. Leo hii ni kanuni kubwa ya dunia ya kupingana na hiki. Katika ustaarabu wa dunia, katika ustaarabu wa kisasa, wa kitaalamu, wa kidaktari, wa kisayansi, wa kila kitu. Lakini tunaona hawa wanaopinga kuzaa na kuongezeka, Mungu anajitwalia baadhi humo anawaua kina Onani. Kwa hiyo Mungu anaona dunia inapokuwa na hivi, inapokuwa na matendo kama haya, kwa Mungu anaweza kaleta magonjwa. Anaweza kaleta chochote kile, anaifanya dunia kama Onani. Kusoma katika Zaburi ya 127. Kwa hiyo muda wote Mungu anapoongelea muda wote kwenye Biblia ni makusudi mapana ya Mungu kuwa na uzao. Kuwa na uzao badala yake dunia inasema hapana. Wamwage chini, wafanye mbinu gani, wanywe dawa za kuua mayai yale na nini, viko vingi, vyote kundi lake ni la Onani. Sema mwanadamu alikuwa hajawa mwovu kiasi sasa mpaka awe na mbinu zinazotumika leo hii. Zimeongezeka. Lakini Mungu anatupa mfano mmoja, anatupa mfano wa kujitosheleza kabisa, wa kutuonyesha kwamba hili jambo halimpendezi. Tusoma katika Zaburi ya 127, imesema pale Zaburi ya 127 Biblia inasema hivi. Tazama mstari wa 3. Wana ndio urithi wa Bwana. Mungu akiona Mungu akisema habari za urithi. Anaposema urithi kitu kizuri, anaona wana na watoto. Dunia na hekima yake yote inaona vitu vingine. Inaona ni kufunga uzazi, inaona ni kufanya yoyote yale bila kuacha uzinifu, kwa sababu huyu Onani alitenda lile tendo lile. Kitu ambacho hicho dunia haina shida nacho, inafanya kama alichofanya Onani. Isichotaka ni wana ambao ni urithi wa Bwana. Mungu anasema mnapingana na mimi. Ndio ninachokiona pale. Anasema tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Thawabu ni zawadi ya juu sana. Leo hii watu hawataki thawabu. Ndivyo ilivyo, sivyo ilivyo? Ndivyo ilivyo. Lakini unadhani kuna mwaka Mungu alisema sasa yale maneno niliyowahi kuwafundisha zamani muda wake umeisha leo, sasa tugeuke twende upande wa pili. Haipo. Biblia inasema neno langu litaishi mpaka milele. Sema mbingu na dunia zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hicho ndicho Mungu anachosema. Mungu kwa sababu ya hekima yake akitoa neno anajua hili neno litaenda mpaka mwisho wa habari. Mwisho wa dahari. Kwa sababu ana uwezo wa kujua matokeo ya baadaye. Kwa hiyo na kuna vitu ambavyo Mungu aliviweka kwa muda. Baadaye akasema hapana, sasa ili agano la kwa mfano kama kafara na dhabihu za namna hiyo na nini, anasema zitaenda mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji pale. Baada ya hapo tutaingia katika ufalme wa Kristo. Lakini Kristo hakuja akasema hivi vitu vibadilike hata siku moja.
Tunasema katika Zaburi ya chukua Zaburi ya 127, twende Zaburi ya 128. Biblia inasema Mungu akiangalia ndoa ya mume na mke, anaiangalia katika lenzi ipi, katika macho yapi? Anasema hivi: mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Mungu ana taswira ya Mungu ni mke ambaye ni mzabibu uzaao. Leo ndio taswira ya dunia. Naomba tuongee wote kusudi tuwe pesa, tuwe mabalozi wa maneno ya Mungu. Ndio taswira ya dunia anasema hivi? Hapana. Anasema mkeo atakuwa chochote kingine, atakuwa profesa. Ndiyo taswira ya dunia. Akasome sana. Hatuvioni katika maelezo ya Mungu. Unaona mke na mume, kwa sababu huyo mke sasa atazaa peke yake. Anasema ni mizabibu izaayo. Ndio taswira ya Mungu. Hem, tuende, unaweza kusema labda ni ya mambo ya zamani. Twende katika Agano Jipya. Twende katika Agano Jipya. Twende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili. Timotheo wa kwanza mlango wa pili. Anasema mstari ule wa 15. Timotheo wa kwanza 2:15. So haya maneno yanahitaji kidogo kuyathibitisha kwa maandiko kwa sababu dunia ilishathibitisha uongo wake kwa njia nyingi na tafiti. Sasa sisi lazima tutumie maneno ya Mungu kuionyesha dunia kwamba iko kwenye upande wa mkosaji. Timotheo wa kwanza 2:15 anasema hivi. 2:15 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 2:15 anasema hivi. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo wa utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Alikuwa anamuongelea mke. Kwa anasema wake wasifundishe, wasiwape ruhusa ya kuhubiri, lakini anasema mimi nikimwangalia yule mke uzao wake ndio unaompa wokovu. Sio wokovu ule wa kwenda mbinguni, hapana. Yaani wa maisha mazuri, wa maisha ya utoshelevu. Sio kule kwenda kuhubiri. Alikuwa anasema simpi ruhusa ya kuhubiri kwa sababu alidanganya. Ila kitu kitakachomfanikisha, kitakachomfanya mambo yake yawe mazuri ni ule uzazi wake. Sasa huyu mtu asina, hili ni agano jipya. Je, kuna agano jipya zaidi? Hakuna. Agano jipya linaongea kama agano la kale. Sasa Timotheo wa kwanza tulikuwa tunaiona mlango wa pili, mstari ule wa 10, twende Timotheo wa kwanza tena sehemu nyingine, mlango wa 5. Mstari ule wa 9 nasema hivi. Timotheo wa kwanza. Na hili kanisa tutakuwa tutafika sehemu fulani tutakuwa na majukumu mengi. Hii kanuni tutaitumia na inabidi tuendelee kuitumia. Anasema hivi. Mstari wa 9. Anasema mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mume mmoja, hakuwa anabadilisha badilisha wanaume kama nguo. Anasema jamani maisha jamani tumsaidie, lakini tukajua kwamba alishakuwa na waume wawili. Anasema huyo tusimpokee. Naye ameshuhudiwa kwa matendo mema ikiwa amelea watoto. Unaona kwamba kanuni ya ukamilifu wa mtu huyu mke ni tabia yake ya kulea watoto. Agano la Jipya linatofautiana na agano la Kale. Wote pamoja wametofautiana na dunia, ndio sio? Amina. Mbona anasema wanaume peke yake? Kina mama tuwe pamoja eh? So wakati mwingine hivi ni inatuhusu wanaume na wanawake. So uzao ni wa wote. Kwa hiyo tunaweza kuendelea sana lakini tuende katika hoja ya tatu. Kwa hiyo tunaona mambo biashara uzao wa mpango ni hekima ya dunia na ni adui wa Mungu kimsingi. Muda wote ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28, senda huko ni kuongeza tu Kumbukumbu la Torati 28, ukisoma 62 63, ukisoma Ezekiel 16:20, Ezekiel 16:45, nimeenda haraka hata usipoandika tu. Tunaona muda wote katika mistari hiyo japo ina hoja tofauti lakini yote ina uhusiano. Anasema mkiniudhi kwenye ile Kumbukumbu la Torati 28, mistari hiyo niliyosema. Mkiniudhi msipofuata utaratibu wangu kama taifa, kama watu wangu, kama kanisa, anasema nitahakikisha mmepungua sana. Lakini mkinifurahisha, mkizishika amri zangu na kutembea katika nyua zangu na anasema nitawaongeza katika uzao na mtakuwa wengi. Muda wote kanuni za kupungua kwa watu, kwa anasema dunia ipungue, ni kanuni za kidunia zinazopingana na kanuni ya Mungu.
Dunia imezidi, watu ni wengi wapungue. Hiyo ni kanuni ya duniani na shetani. Mungu muda wote Mungu hupunguza watu wale wanaomuudhi. Na wale wanaopendeza huwaongeza. Hata katika Ezekiel 16:20, Ezekiel 16:45 hiyo hiyo tunaona kwamba muda wote kupunguza uzao, hasa ni matendo yaliokuwa yanaendana na taifa au na watu wenye tabia za kikahaba kahaba. Kwa hiyo unaposikia wanadamu wanasema kwamba wapungue uzao na nini, ni tendo linaloonekana linamnyima jukumu la kulea yule mama, na kulea anasema ndio kunamuokoa na kumfanya awe mkamilifu mbele za Mungu, basi inampa uhuru wa kuwa kahaba. Ndicho kilicho kwenye Ezekiel. Sikupata muda wa kwenda huko. Huko kuna hoja nyingi sana unaweza kuzipitia zote kwa undani kwa kuthibitisha mistari yote. Lakini ndiyo hoja iliyopo pale. Na unaweza kukubaliana kwamba hawa wote ma celebrity, watu wa kisasa hawa, watu wa kwenye ma TV, wana tabia kubwa moja sana ya kuwa anakipata kama mtoto anapata kamoja tu kama maonyesho, lakini inampa uhuru wa kufanya ukahaba wa kipimo chochote kile anachokitaka. Na ndicho Biblia inachosema. Amina. Hoja inayofuata ni ya tatu, muda umeenda. Inasema, na hii inaweza nisiende ndani sana kwa sababu tutazipata za hivi sehemu nyingi. Kwenye Biblia imejaa mambo kama haya. Anasema hivi, roho ya uasherati ya Yuda na mkwewe Tamari. Hem, tuende katika tuanzie mstari wa 12. Roho hizi tuzione. Hizi roho tukizisikia zinawaandama hawa watu, uwezo kujua na zinaweza kamaongea nani katikati yetu wakati wote. Lazima tutumie hii hekima ya Mungu, ili neno la Mungu kuzishinda. Mstari wa 12 anasema siku nyingi zikapita akafa binti Shua. Unaona mke wake Yuda yule. Yuda akafarijika, maana yake anasema muda wa kufarijiwa na nini ukaisha, akaenda kwa watu wake wakatao manyoya kondoo huko Timna. Timna ndo aliko yaliyomkuta, ndio yalikomkuta Samson. Huko Timna yeye na mwenzake Hira Mwadulami, rafiki wa duniani huyo wanakaa naye hosteli, huyo alishakimbia kwa wazazi. Yakobo hamjui Yakobo yuko kwa mshikaji. Wako ghetto hao. Na alikuwa mtu mzima, sio kwamba alishakuwa na watoto mpaka ana wakwe. Anasema mstari wa 14 anasema basi akavua nguo, no kabla hapo mstari wa 15, huyo Tamari akapewa habari kusema mkweo amekwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Basi akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa katika mlango wa Enaim karibu na njia ya kuendea Timna ambako anajua mkwe wake atapita. Maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima wala hakuozwa awe mkewe. Ina maana yake, ina ujumbe mwingi mpya. Ni kwamba hawa ni watu ambao bado wanaona thamani ya ndoa. Leo huyo nakwambia ndoa haina thamani. Yaani mtu anaona kwamba amecheleweshwa. Ndoa ni jambo zuri. Linakuwa baya linapokuwa lina visu na kuuana na kukatana na kuchukiana. Lakini kimsingi ilikuwa ni makusudi na hekima ya Mungu ya jambo jema sana kabisa. Kwa hiyo tunaona huyu mwanamke anavua mavazi yake ya ujane. Naona walikuwa ni mila ya kuvaa kama ndugu zetu hawa leo hii. Alafu akajivalisha utaji. Huyu sasa ni mavazi ya kisasa. Sikiliza kilichotokea mstari wa 15. Yuda alipomwona alidhania kuwa ni kahaba. Maana amejifunika uso, kwa sababu uso wake hakuweza kuona, angeuona angemtambua. Kwa hiyo alipomuona tu akajua, kwa sababu sashavua yale mavazi akavaa mengine. Akasema huyu labda ndo kahaba. Akamgeukia kando ya njia akasema, kwa hiyo akatoka alipokuwa anaenda akaingia kwake sasa. Akasema niruhusu niingie kwako, maana hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza utanipa nini ukiingia kwangu? Akasema nitakuletea mwanambuzi wa kundini. Naye akamuuliza je, utanipa rehani hata utakapomleta? Akasema nikupe rehani gani? Akamjibu pete yako ya muhuri na kamba yako na fimbo yako iliyo mkononi mwako. Basi akampa, akaingia kwake, naye akapata mimba, akaondoka akaenda zake, akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane tena. Anavua nguo za kahaba, anavaa tena nguo za kawaida.
Na kuna utaji. Leo hii kuna watu wanavaa mataji taji. Ni taswira ya okay, ina mambo mengi ndani yake. Ina mambo mengi ndani yake. Leo hizi nywele za kina mama zina utaji ndani yake. Anaenda nasuka nywele, unaona kwamba hizi nyingine anajitwisha mpaka huku juu. Hii haikuwa taswira ya huyu mama kabla. Mpaka alipovua kavaa vile. Anaendelea sasa, hoja tunayoangalia hapa ni roho za watu wawili. Wote wanafikiria sehemu moja. Tuwe makini. Yuda baada ya kutoka hapo nyumbani kwake, alipokuwa huko ndo labda ndo dereva amepeleka gari mbali, anatafuta makahaba, macho yako nje kwa nje. Mkwe wake naye alipopata taarifa anasema kwa vyovyote vile Yuda ninavyomjua baba mkwe huyu, akishatoka tu nyumbani taarifa tunazipata. Unajua mara nyingi mtu akitoka anaweza kafikiri labda hajajulikana anachokifanya. Akiwa huko anafikiri yuko peke yake. Na ni makosa makubwa kwa sababu mtu unaweza hata usijulikane unachokifanya, lakini huwezi kujificha mbele za Mungu. Unamficha mwanadamu. Kwa hiyo inaonekana tabia za Yuda zilikuwa zinaonekana kwa mkwe wake. Anasema nikisha pita tu mbele zake na utaji na nini ni atatafuta kahaba huyu na nini. Kwa hiyo lakini pia kuna mambo mengi tunaona hapa. Sisi nikasababisha nikaanzisha fundisho jipya ndani ya fundisho. Limo humo. Kwa hiyo tabia za na huyu mwanamke naye anavaa mavazi yenye taswira ya kikahaba. Yanaweza kumfanya Yuda afanye nini? Ahisi kwamba huyu yuko tayari. Leo hii niseme ukweli, hakuna mwanaume yote hata kama ni mkware kiasi gani, lugha ya ukware, Najua wengine hawajui. Nashukuru kwamba nikisema kwa wakubwa tu wanajua. Hata kama akiwa mkware kiasi gani, hawezi akajaribu kwa mtu ambaye hajafanania uvaaji wake. Mavazi tu ndio ujumbe. Tunaona na hapa ni mavazi, anavua haya, anavaa haya. Neno la Mungu linatuhukumu sana kwani? Hapana, linatufundisha, Linatufundisha. Kwa hiyo tuwe tayari kujifunza haya mambo. Tunaona pia unaweza kusema sasa mavazi gani? Mavazi yanapa tuone katika kitabu cha Mithali ili kusudi kwa ajili ya muda nitafunga baada ya hapa. Mithali mlango wa 7 anasema mstari ule wa 10 mpaka 12. Mithali 7 10 10 12 anasema hivi. Mithali 7 10 mpaka 12 anasema hivi. Anasema hivi. Mithali 7 10 mpaka 12. Ilikuwa ni story ndefu lakini tuishie mistari mitano. Anasema hivi, na tazama anasema nikaona katikati ya wajinga nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiye na akili. Huyu ni kama Yuda, japo alikuwa sio kijana sasa. Akapita njiani karibu na pembe yake. Tunaona ndio hivyo vinavyotokea kwa Yuda, anapita njiani. Akaishika njia iendayo nyumbani kwake wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani. Haya matokeo ya jioni. Na ndivyo ilivyo. Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mwanamke na hata Yuda naye. Alikuwa kwenye njia, hakuwa mtu aliyetulia nyumbani. Hivi havitokei nyumbani, vinakuwa kwa mtu aliyesafiri safiri. Ujumbe ni nini? Tunaposafiri tuwe makini. Tunaweza tukawindwa na roho kichafu kama hizo. Lakini roho ni zetu. Unajua wanakuambia kuna roho si ya kitu gani. Anasema watu wanajaribiwa na roho zao wenyewe na tamaa zao. Ndio Biblia inasema. Wanasema ni roho ya shetani, sijui ni roho ya namna, hapana. Zile roho zinaishi ndani ya mioyo ya wanadamu. Shetani tu anachofanya anakufungulia macho, anasema angalia, anakutolea dirisha tu, anakutolea mavazi ya kujifunika na kuwekea mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo kuna mavazi ya kikahaba. Hem tuulizane, unadhani mavazi ya kikahaba hayapo leo mjini? Yapo. Kwa jina la kupendeza, kwa jina la kisasa. Sasa Mungu hayasemi vizuri. Mungu hatumii kauli nzuri. Hem tuende katika hoja mbili za kufungia. Na hii nitasoma sehemu moja na nyingine ili kusudi nitaitafuta wakati mwingine, lakini tutaielewa. Inasema hivi.
Unafiki wa wanadamu na tabia ya kujipima sisi kwa sisi. Jamani, kuna kitu kibaya. Hiki naomba ni tabia yetu wengi. Mimi binafsi nikasema niko katika hili kundi. Labda sio sana kiasi hicho, lakini ni kitu ambacho kinaweza katuangukia wakati wote ule. Tabia ya kutaka kujipima na wengine ili kusudi tujihararishe uwema wetu. Huyu mwenzangu bwana analewa pombe, anaishi huko kwenye mapombe, lakini yule baba hana shida, yeye anachukua tu pombe zake ananywa nyumbani. Kana kwamba huku kunywa mapombe na kulewa nyumbani na kutukana nyumbani ni jambo jema sana. Haijalishi pombe ni pombe, uzinywe kilabuni, lakini kuna watu wengine wanasema mimi sienda kilabuni. Mimi bwana mimi bia zangu ni 4 tu, 3 tu. Sizidishi hapo. Yaani wanajaribu kujilinganisha. Unaweza kusema sasa huu ujumbe unatoka. Tutauona humu ndani humu. Yuda anasema huyu Tamari huyu ni mwenye haki kuliko mimi. Tamari hakuwa mwenye haki vile vile. Ila kwa sababu wanataka kujilinganisha wao kwa wao, basi anaonekana ni mwenye haki. Sivyo ilivyo. Mwingine anakuambia yule jamaa amezidi bwana. Yaani ana michepuko kila mji. Lakini yeye anataka awe na kamoja tu ambako labda amekaficha. Mungu anasema hata kamoja ni kosa vile vile. Tusome turudi katika Mwanzo sasa tuangalie hii mistari inatokea wapi. Tusome mstari wa 19 mpaka 26 na nitaenda haraka sana. 19 mpaka 26. Anasema hivi. 19 mpaka 26 anasema hivi. Akaondoka akaenda zake akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane. Yuda akapeleka yule mwanambuzi kwa mkono wa rafiki yake Madulami. Yule yule anayemsaidia kufanya vitu vibaya wa kijiweni huyo. Huyo ni wa geto mwenzake, Hira huyo. Ili aipate rehani mkononi mwa huyo mwanamke, lakini hakumkuta. Akauliza watu wa mahali pale akisema, yuko wapi yule kahaba aliyekuwepo Enaimu kando ya njia? Wakasema hakuwapo hapa kahaba. Akamrudia Yuda akasema sikumuona. Na kwa hiyo alikuwa anataka kupeleka mbuzi ili kusudi akomboe vile vitu vyake. Hakuna kahaba mitaa hii. Inaleta hofu sasa. Vitu vyangu vimeondoka, vimepotea. Yuda akasema na aichukue yeye tusiyetakiwa, tusije tukatiwa aibu, tazama nimempelekea mbuzi huyu wala hakumkuta. Anasema hii sasa inatuletea aibu sasa. Hii kitu sio kawaida. Alama zetu, mhuri wetu, nini anavyo hii aibu. Anasema nimempelekea zawadi ile au makubaliano tuliyofanya hayupo. Sikiliza kinachoendelea. Ikawa baada ya miezi mitatu, unajua kosa hali unaweza kutenda dhambi leo, kesho ukaona uko salama. Hilo tulijue na wiki kapita, mwezi ukapita, lakini inaweza kaja hata baada ya miaka mitatu. Lakini hapa ilichelewa kidogo, kaja baada ya miezi mingapi? Mitatu. Leo hii ukimwi hauji kesho yake. Mtu akimaliza baadaye hata wanaanza kapima baadaye anakuwa na hofu, hamna kitu. Inakuja baadaye. Anasema ikawa baada ya miezi mitatu Yuda akapewa habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu naye ana mimba ya haramu. Yuda akasema mtoeni akateketezwe. Alipotolewa alipeleka watu kwa mkwewe akisema mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema tambua basi vitu hivi ni vya nani? Pete hii na kamba hii na fimbo hii. Sasa hapo ni ushahidi wanaita red handed. Yaani huo ushahidi huwezi kuruka popote pale. Alama ni za Yuda, fimbo ni za Yuda, kila kitu. Yuda akafikiri akasema yeye ni mwenye haki kuliko mimi kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu wala hakumjua. Tena anatoa na sababu za uongo. Hapana. Yeye ni mwenye haki ni kwa sababu nimemhukumu dhambi ya kufa wakati na mimi nilistahili kufa kama yeye, kwa sababu tendo ninalotaka kumhukumu la kupata mimba kwenye uzinifu na mimi kimsingi ndio nilifanya, alikuwa hajajua. Kwa hiyo akasema mimi yeye ni mwenye haki huko mimi. Sasa kuna hoja mbili ningeweza kuzitenganisha lakini sikuwa na muda, nikaona niziunganishe pamoja. Hoja ya kwanza ni kwamba hii ni tabia ya kuhukumu, kuhukumu. Mungu anasema sina muda wa kuligusa, nishaligusa sehemu na nitarudia. Nilikuwa na mstari mingi lakini kwa ajili ya muda sitaligusa. Mungu anasema toeni hukumu ya haki. Yesu anasema katika Yohana 7:24. Anasema kama huna uwezo wa kutoa basi usihukumu. Ni sawa na kumwambia mwalimu kama hujui somo fulani usifundishe. Lakini Mungu hajasema kwamba watu wasifundishane. Muda wote Mungu anasema Fanye ndio anasema kutenda haki na hukumu kunampendeza Mungu kuliko kutoa sadaka. Kwa hiyo Mungu hakatai hukumu, anachokataa ni hukumu kama ya Yuda. Ni hukumu ya unafiki. Kwa hiyo kuna hoja ya unafiki. Lakini hoja ya pili ni kujilinganisha, akamwona Tamari ni mwenye haki kuliko yeye. Wote hawana haki. Hii ni tabia wa Kristo na wanadamu wengi tuliotoka kuiona kwamba mtu anaweza akasema mimi silewi pombe kilabuni lakini nalewa nyumbani. Mimi sifanyi sina michepuko saba lakini anayo miwili. Kwa hiyo kule kutofautiana mitatu katikati akaona labda Mungu, Biblia inakataa. Anasema katika mtende katika Wakorintho wa kwanza ikusudi tufunge hii hoja, tuithibitishe kwa maandiko. Wakorintho wa kwanza, wa Korinto nimesema ngapi wa kwanza? Twende wa pili samani. Korinto wa pili mlango wa 10. Hii ni hoja muhimu sana. Kuja unaweza kusema sasa tujilinganishe na makusudi ya Mungu, na neno la Mungu. Mungu anasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Anasema Mungu anasema ukitaka kujua ni mwenye haki angalia neno la Mungu limekupa haki ile. Lakini sio kwa vile mtu ni mchafu sana, wewe ukawa mchafu kidogo halafu ukasema mimi angalau. Hapana, Mungu hapendi angalau. Anasema Korinto wa pili 10 mstari wa 12 anasema hivi. Kwa kuwa hatuthubutu, Korinto wa pili 2:10 12 anasema hivi. Kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe. Kwa ufupi ni kama Yuda alimsifu yule mwanamke kwamba ni mwenye haki. Anaendelea anasema wala kujilinganisha nao bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao kwa nafsi zao na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao hawana akili. Hii habari inahusu Yuda alichokifanya au haihusu? Alijilinganisha na mwenzake. Lakini ukiwalinganisha na neno la Mungu, huyu ni masharati na huyu ni masharati, wote wanakosa sawa. Au mmoja anakosa kubwa kuliko mwingine. Au anayo mawili. Basi hoja ya mwisho ni fupi tu, inatuambia ni fupi tu inasema inatuambia habari za tuliona na kwa ajili ya muda tu tuipitie, nitasoma mistari kama miwili tu ya kufungia. Inasema ile hoja inasema hata ndani ya ovu Mungu hujitwalia wacha Mungu wake. Mungu hujitwalia watendakazi wake. Mungu hatafuti watakatifu peke yake. Mungu anatafuta watu walio tayari kutubu na kugeuka na kumfanana na kumsikiliza. Ukisoma kuanzia mstari wa 27 nasema ikawa wakati wake wa kuzaa. Okay, sihitaji kwenda pale. Tunaona ile mimba ile ya uovu ile ilisababisha watoto wawili kuzaliwa, Perez na Zera. Perez alitoa mkono kwanza. Ama hapana Zera. Zera alitoa mkono kwanza. Yule mzalishaji au lugha yake nini? Midwife kwa Kiswahili chake nini? Mkunga. Asante. Yule mkunga akamweka alama akasema sasa huyu ndo anazaliwa kwanza. Akarudisha mkono, Peresi akatokea, akazaliwa moja kwa moja. Akasema wewe una mambo makubwa wewe. Wewe ni kama mtu alikuwa anaendesha gari alikuwa nyuma akampita mwenzake. Sasa huyu Peresi ndo alivyozaliwa. Sasa hiyo ni kama tu Mungu alikuwa anaonyesha alama kwamba kuna mambo makubwa yatatokea. Huyu Peresi ndo alikuja kumzaa Kristo kwenye ukoo wa baadaye sasa. Ukisoma katika twende kwenye Mathayo, tutasoma sehemu mbili tu kwenye Mathayo tufunge. Mathayo moja tu. Tusome kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza, Biblia inasema Mathayo moja mlango wa kwanza wa Mathayo na mstari wa kwanza na watatu na watano nasema. Tutakuwa tumemaliza. Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Tunaona wale? Tunaona mbele anasema Peresi akamzaa Esro. Kwa hiyo unaona hilo tukio la uovu linatoa nini? Linatoa uzao uliokuja kumzaa Kristo. Mungu angeweza kutafuta watakatifu wengine lakini akasema na hapa napo na uwezo wa kujitwalia watu wangu. Kwa sababu ni vyombo vyake. Mstari wa 6 anasema hivi, mstari wa 6 wa sura ya leo anasema hivi.
Amini wa Mwanzo samani, wa Mathayo samani, Mathayo 1 nimeshaanza kufikia kumaliza. Anasema Yese akamzaa Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria, uchafu mwingine tena. Na mbele kidogo tunaona pia na nyuma kidogo kichwa kuna mstari wa 5 anasema Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu. Tunaona Rahabu alikuwa kahaba vile vile. Kwa hiyo tunaona watu wachafu wachafu ambao walikuja kuwa sehemu ya makusudi ya Mungu. Maana yake ni nini? Tuwe tayari kumtumikia Mungu hata katika uchafu wetu, lakini hatutakaa katika uchafu. Mungu anatuchukua katika uchafu, anatuona tunastahili, anatustahilisha zaidi, anatusafisha na kututakasa, na sisi tunakuwa tayari kutakasika, tunafanya kazi yake pia. Tutaishi hapa. Mungu akubariki. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa neno hili Baba, asante kwa mlango wa leo, asante kwa kazi hii. Mungu wa mbinguni, bariki watu wako, bariki kazi hii, mfalme wa ajabu, bariki na watu wanaotufuatilia kutokea mbali. Mungu tunaomba neno hili likawe likatufundishe, likaanguke katika moyo ya kujifunza na iliyo tayari Mungu wa mbinguni kulingana na kutimiza yale makusudi ya wewe kutupa maandiko haya. Tunakushukuru mfalme wa falme, tukijua Mungu umetubariki na kutupenda na zaidi ya kutupenda katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu tunaamini tunapokea. Amen.